La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakin akthara nnasi la ya'lamun. Huku kuumba mbingu na ardhi pana miujiza zaidi kuliko kuumba hao watu. Mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu anapenda sana kutaja mbingu, ardhi, mbingu, ardhi. Kwa nini? Ardhi ni kitu kidogo sana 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 katika mbingu, hata katika solar system, nidhamu shamsi, si kitu kikubwa. Katika kitu kidogo ni ardhi, lakini kwa sababu tuko sisi, kwa kuheshimiwa sisi tumekuwa yatajwa. Ilikuwa isitajwe kabisa, zitajwe zikubwa zaidi, zenye ajabu zaidi, zilikuwa na mambo zaidi, lakini tutajua ardhi. Ardhi si twajiona ni wakubwa sana kwa sababu tuko ndani ya ardhi, lakini ardhi ni kitu kidogo sana, ni kitu ambacho kwamba japo kina elimu nyingi, kina mambo mengi. Ama ardhi ina elimu mbili. Elimu ya kwanza wazungu Magiriki wameita jiografia, elimu ya funditi. Kiswahili funditi ndio jiografia, kusoma mambo ya ardhi na watu na miji na majimbo na majabali, inaitwa jiografia. Kisha ndani yake imetolewa geology, elimu tabakati al-ardhi, kujua maadini, kujua nini zinapatikana wapi, vipi vichwa ndani huko, zile volkano ziko mahala gani, zaha maji yanatembea namna gani, moto. Hizi ni elimu mbili zasomeshwa, jiografia na jiolojia. Kwa sababu hiyo zasomeshwa na elimu. Na katika ardhi kuna maadini nyingi sana, kuna mabadiliko mengi sana. Wa fil ardhi qita'un mutajawirat, pana vipande karibu karibu, lakini za khalifiana katika makulima, za khalifiana katika hayawani, za khalifiana katika maendeleo. Utaona pengine nchi moja, tupige mfano wa Kenya, maana Kenya ndio kwenye mabadiliko makubwa sana. Kuna sehemu za bara kule na nyuki na Nyahururu na wapi kule kuna baridi sana kweli kweli. Ukija Mombasa kuna joto sana. Ukenda Garissa basi ushinda Mombasa mara tano. Ile magharibi ya Garissa ndio joto la mchana Mombasa. Utakwenda nchi utaona kumekazana miti, hakuna nafasi katika Kenya. Utakwenda mahali utaona ni uwanja moja kwa moja. Sehemu za kule Marsabit na Moyale kuna wango unaitwa Wadi al-Qiyama, jina lake unaitwa Wadi al-Qiyama. Kilomita 60 huoni mti, huoni jiwe, ni moja kwa moja. Wenyewe wamefananisha, wamesema watu watapofulia pale patawatosha. Kilomita 60 pande zote huoni hata jiwe, ni ardhi moja kwa moja imenyoka. Na kuna mji unaitwa La Shamsi, hakuna mahali penye jua kali kama hapo. Wenyewe huita La Shamsi, lakini fihi shamsu. Hiyo ni ndani ya Kenya tu. Na ukija Tanzania utaona mahali kuna maadili mbalimbali, kuna tabia mbalimbali, kuna makulima mbalimbali, ya hapa si ya pale, ya pale si ya pale. Wanufadhilu ba'dha ala ba'dhi fil ukuli. Sasa Qur'ani imesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukajalia kutoka na maji kila kitu kilo hai. Mwenyezi Mungu akapenda katika ardhi iwe maji ni mengi zaidi. Maji yamefinika ardhi robo tatu ya maji ya nje, baina ya mito na bahari, na maji ya chini ni kila mahala kuna maji. Ardhi mzima imezungukwa na maji chini, ardhi mzima imezungukwa na moto chini. Si twaishi baina ya maji na moto. Maji yakichemka hapo hatari, ikipasuka ardhi ndio patikana zile awasif storms zikaangamiza, ikapatikana mafuriko, zikapatikana hizo kina tsunami iliyopatikana. Ile tsunami ni miujiza mikubwa sana, watu watakaisomesha katika madarasa, sababu ilikuwa siku ya maasia yao, na wamekusanyikana mahala wafanye maasia siku ile, wengi sana malaki. Mwida waone bahari imebadilika, kumefanya weupe. Mungu akatia mawazo wote waende baharini wakatizame kuna nini. Kumbe watakana wao hawana habari, wakatoka wenyewe wakenda. Mwida maji yakaja akafungiza tena kwa spidi ambayo kwamba haijaonekana, fup, maalfu kwa maalfu wakafa. Maji yale kwa kasi mpaka kwetu Mamburui yalifika, yakaja akapiga dharba, sisi tukastaajabu, tukapata habari Kutoka tsunami mpaka Mambrui yakaja yakapanda karibu ya kuingia madrasa, wakafa watu wengi. Ajabu wasokufa, kuku hawakufa, mbuzi hawakufa, wanyama hawakufa, misikiti ikabakia, haikuguswa na maghorofa yalianguka, lakini misikiti haikupatikana. Kaburi ya walii mmoja anaitwa Said Abubakar bin Omar Bafagih, katika mawalii waliotolewa Hadhramuti kwenda kutangaza Uislamu sehemu za Hindi, kaburi yake haikufinikwa na maji. Sasa ajabu, ghorofa imefinikwa na maji, kaburi haikufinikwa na maji. Hiyo ndio tsunami ilipatikana. Basi sisi tuko ndani ya hatari, tuko chini ya moto. Kuna hiyo volkano Alburkan, ikija hiyo spidi zake huna namna ya kuikimbia. Hata gari ikaenda spidi 220 haiwezi kukimbia. Ukapeleka spidi 220 gari na haiendi spidi 220, huna namna ya kuikimbia. Na ikija inaenea mara mpaka izimike, na humaliza watu sana. Waswahili wanaita zaha, na ndio tumikao kule Ngazija, ziko sana zaha. Na Ngazija likipatikana sana kwa sababu ardhi yake ni ngumu sana, ndio utasikia hata kuna miji, kuna Zahani, kuna Zaha juu, sisi kuna Zahanini, majina yao wameambatisha na hiyo zaha. Zaha ndio volkano, volkano ni jina la Kilatini. Wal ardha, na hii ardhi tulionayo si ardhi zote, kila mahala kuna ardhi yake. Abdullah bin Abbas asema kuna ardhi nyingi, na kila ardhi kuna adamu wake na kuna watu wake wanaishi, hatujuani kabisa. Wa huwa idha ma yashau ala wa huwa ala jami'ihim idha ma yashau qadir. Mungu kwa kusanya wote akitaka aweza, tukaja tukapambana, wako watu wanaishi wengine, lakini tulikoko mbele katika makhlukati za Mwenyezi Mungu ni sisi binadamu, ndio tumeweza kuisarifu ardhi, tumeyaweka mambo mbalimbali. Wama bainahuma, hatukumba mbingu na ardhi na bainahuma laibina, kwa njia ya mchezo. Si mchezo hizi. Hizi ni zitu zina ilmu, ni zitu zina nidhamu, ni zitu zaenda kwa majara yake na majira yake. Hii ni kitu, ni elimu kubwa sana. Leo aradda takhidha lawa, leo tutaka kufanya mambo ya upuzi, pumbao tu, tukaziweka vitu kwa pumbao, la takhadhnahu, tungalifanya min ladunna, kutoka kwa sisi. Hazikuwekwa hizi ni pumbao, zimewekwa zina ilmu, zimewekwa za tunufaisha sisi binadamu. Khalaqa lakum ma fi samawati wal ardh, Mungu ametuumbia hizi za mbinguni na ardhi kwa manufaa yetu. In kunna fa'ilin, ikiwa sisi tutafanya.